Mheshimiwa Spika, tatu, kufikiwa malengo ya programu ya PforR kwa muda uliopangwa, hivyo Benki ya Dunia kuitambua Tanzania kwa nchi ya kwanza kufanya vizuri katika nchi zaidi ya 40 duniani zinazotekeleza programu hiyo kwa kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa Spika, hii standard umeiweka wewe. Wewe ni mbunge wa madunia na sisi hata utekelezaji wetu wa miradi ya maji tunakwenda kidunia dunia. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa miradi mikubwa na kimkakati ikiwemo mradi wa maji wa jiji la Arusha, Butingwa, Mugango, Kiabakari, Butiama na Bunda, kuanza kwa utekelezaji wa mpango na gridi ya taifa ya maji kwa kutumia vyanzo vikubwa vya maji ikiwemo maziwa, mito na mabwawa kupeleka maji katika maeneo na vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa mazingira ya kazi kutokana na kuimarika na kuanza kutumika kwa jengo jipya la ofisi la Wizara ya Maji lililopo Mtumba pamoja na ununuzi wa vitendea kazi ikiwemo magari 124, pikipiki 191 na kompyuta 95. Kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa mabwawa 14 ya ukubwa wa kati na madogo ya kuvuna maji ya mvua kwenye maeneo mbalimbali nchini yenye uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 1.86. Kuongezeka kwa ufanisi katika uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa kwa kutumia mitambo iliyonunuliwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya, ukimuona kobe juu ya mtu ujue amepandishwa. Mheshimiwa Spika, huu ni usimamizi na ufuatiliaji wa waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huu ni usimamizi mzuri wa waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote nchini kwa kazi kubwa na nzuri ya usimamizi wa miradi ya maji.